Kikao cha giza, vita ya wachawi Afrika nzima. Sehemu ya kwanza, wito wa usiku. Usiku wa mwezi mchanga, katika msitu mkubwa unaoitwa Mugumu wa Mauti, wachawi kutoka kila pembe ya Afrika walikusanyika. Kutoka Nigeria alikuja Mama Kulu, mtabiri wa nyota mwenye macho ya kung'aa kama makaa. Kutoka Kongo alikuja Mukimba, mchawi wa damu aliyejulikana kwa kuongea na mizimu ya mabaniani. Kutoka Kenya alikuja Mzee Wainda, mchawi wa upepo, na kutoka Tanzania alikuja Mama Lunyasi, anayesemekana anaweza kuzuia mvua kwa kuhema tu. Walikusanyika kwa mara ya kwanza baada ya karne moja, lengo likiwa moja tu, kuchagua kiongozi mkuu wa wachawi wa Afrika nzima. Lakini si kila mmoja alitaka uchaguzi huo. Sehemu ya pili ya giza. Kikao kilianza usiku wa manane, sauti za bundi na nyoka wakivuma msituni. Mwezi ulikuwa mwekundu, ishara ya hatari. Mzee Wainda alipendekezwa kuwa kiongozi mkuu, lakini Mama Lunyasi alipinga. Open quote, hatuhitaji kiongozi bali mshikamano wa damu. Viongozi huleta vita. Close quote. Hapo ndipo Manga Kabwilo kutoka Malawi alisimama na kusema, open quote, bila kiongozi hatutashinda watumishi wa nuru. Dunia inabadilika, nguvu zetu lazima zipate mwelekeo mpya. Close quote. Kabla hawajapiga kura, ghafla Mama Mbwiga, mchawi aliyefukuzwa miaka 50 iliyopita kwa kujaribu kushirikiana na viongozi wa dini, alitokea akiwa na wanachama wake waliokataa uchaguzi huo. Akatangaza kwa sauti, open quote, huu uchaguzi hautafanyika. Wachawi wa kweli hawafuati demokrasia ya wanadamu. Close quote. Sehemu ya tatu, vita ya ndani. Kabla kiongozi hajachaguliwa, vita ya wachawi dhidi ya wachawi ilianza. Mbingu zikafunikwa na giza nene. Upepo mkali ulivuma kutoka kila kona ya msitu. Mama Kulu alituma ndezi wa sumu, Mukimba akafua maiti waliolala chini ya miti, na Mama Mbwiga akaita radi ya bluu kutoka angani. Miti ilianguka, moto ukawaka na ardhi ikatetemeka. Wachawi wakaanza kugeukana, kila mmoja akipigania nafasi yake ya nguvu. Kikao kikageuka uwanja wa maangamizi. Watu wa kawaida waliokuwa karibu na msitu walisikia makelele ya kutisha, wakiita kwa lugha zisizoeleweka. Wengine waliona mawingu yakizunguka msitu kama kimbunga. Sehemu ya mwisho, giza juu ya giza. Kati ya machafuko hayo, mchawi kijana aitwaye Zangoma kutoka Afrika Kusini, aliyekuwa na uwezo wa kusikia sauti za vizazi vya zamani, alisimama katikati ya vita na kusema kwa sauti ya kupasua anga, open quote, tukiendelea kupigana tutaiangamiza wote. Giza haliwezi kushinda giza. Tunahitaji nia mpya, si uchaguzi, si vita, bali agano jipya. Close quote. Wengine walimcheka, lakini wachache walimsikiliza. Mama Mbwiga alijaribu kumshambulia, lakini nguvu za vizazi vya mababu zikamlinda Zangoma. Akasimama juu ya jiwe kubwa, macho yake yakimetameta, akasema, open quote, nitakuwa mwalimu wa giza, sikio. Atakayetaka damu na aondoke.